Hamjambo wanafunzi wa kidato cha tatu, tunaendelea na ule uchambuzi wa sura ya tano, uchambuzi wa riwaya yetu Chozi la Heri. Na katika sura ya tano tumezungumzia ile sehemu ya kwanza ambayo imeweza kushughulikia ule msitu wa mamba, ilikuwaje watu wakaweza kuendelea na maisha pale, na kuna wale ambao wameweza kurudi kwao na wale waliobaki pale wanaona kana kwamba sasa wamefika sehemu ambayo sasa itaweza kuendeleza kwa maisha kwa sababu ya kuhofia yale mambo ambayo yalikuwa yametendeka hapo awali, vifo vingi ambavyo vimetokana na ule mgogoro wa kisiasa, mgogoro katika viongozi mbalimbali. Na tumefika ile sehemu ambayo tunapata kwamba Kangata aliweza kuoza watoto wake. Tuna Lucia ambaye aliweza kuolewa na jamii ambayo ilikuwa inapenda sana elimu, lakini kwa upande wa ukoo wa bwana Kangata walikuwa hawataki mtoto wa kike aweze kufunzwa. Wanajaribu kuonyesha kwamba mtoto kufunzwa kwa ama elimu kwa mtoto wa kike ni kama kuharibu rasilimali. Na wakati sasa tunazungumzia kuhusu wale ambao wamezungumziwa pale, Kangata na Ndarine, sasa wameipa dunia kisogo. Lucia Kiriri yuko kwake na ameweza kuendelezwa katika masomo mbalimbali, na ndoa ilikuwa na pingamizi kubwa sana. Ndio maana tukizungumzia Akelo ambaye aliolewa na Kango wakaweza kupata mtoto Ngaire na Mumbi. Lakini hivyo hivyo kulikuwa na misukosuko kadhaa ambayo huwa mara nyingi inajitokeza katika ndoa. Ndio maana tunasema sehemu hii inaleta ama inabainisha maudhui ya asasi za ndoa, yani masuala ya ndoa, kwamba ndoa inaweza ikawa na changamoto, ikawa na misukosuko mbalimbali, na kuna uozo pia unajitokeza kupitia kwa wale madereva ambao wanaoa watoto wadogo sana. Na hakuna, mwandishi anatuambia katika kitabu chake, hakuna ajuaye walikopelekwa na misukosuko ya miaka 5 iliyopita. Kwa hivyo Lunga Kiriri Kangata ndiye anaishi katika milki ya babake katika ule msitu wa mamba. Amechukua sasa sehemu yote ya Kangata. Ile mali ameirithi yeye kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa kwanza bwana Lunga. Kwa hivyo ameenda kusomea elimu, ameweza kuelimika vizuri, na tangu hapo awali tuliona kwamba alikuwa anapenda sana masuala ya kilimo na anapenda kufanya nini? Kuweza kulinda mazingira kwa hali yoyote ile. Awali alikuwa ameajiriwa kama afisa wa kilimo nyanjani, akiweza kufanya kazi zake vizuri, lakini kuna siku aliweza kuona dhulma ambayo watu wanatendewa, na dhulma yenyewe inatokana na kuuzwa kwa mahindi ambayo yameharibika, mahindi ambayo yangeletea watu maradhi. Ndio kulingana na kitabu watu walijaribu sana kushughulikia masuala hayo, lakini yeye alisisitiza kwanza masala ya mazingira, pili afya ambayo ni bora kwa watu wote ambao anaishi nao. Pia alijaribu kusisitiza kwamba kuna zile mbinu zinazotumiwa katika kufanya nini, kuimarisha kilimo, kuweza kuchimba mitaro iweze kufanya nini, kupitisha maji, na pia iweze kuzuia mmomonyoko wa udongo, na watu waweze kupanda miti kwa wingi. Kupanda miti kutaweza kufanya nini, kuhuisha ile sehemu ya msitu wa mamba. Na kwa hivyo kwa kifupi alikuwa ni mlinda mazingira, amiri jeshi, na yeye anahifadhi mazingira kwa hali yoyote ile. Alipokuwa shuleni, anajaribu kufikiria wakati alipokuwa shuleni alikuwa na msimamo thabiti wakati akizungumza mbele ya wanafunzi wengine, kwa sababu alikuwa muasisi wa chama cha watunza mazingira ambao hawana mipaka kwa kitu chochote. Kwa hivyo kila Ijumaa kulikuwa na wakati sasa wanakusanywa wanafunzi, alafu anajaribu kutoa hotuba kuhusiana na mambo ambayo yamejitokeza ama mhemko wa wanafunzi Zake. Kuna mwanafunzi mwenzake anaitwa Kimondo, alikuwa haishi kushangazwa na zile tabia za Lunga. Lunga kwa sababu ya tunasema ule msimamo wake na ule utetezi, alikuwa ni mzalendo wa kisawasawa na kuweza kutetea haki za watu mbalimbali huko ni shuleni. Ndiyo maana tabia hii iliweza kumfuata, wanasema tabia ni ngozi, iliweza kumwandama mpaka alipofika katika hali ya kumaliza kisomo chake, na tabia hii akaiendeleza katika kazi alizokuwa akizifanya ama pale mahali alipoajiriwa. Kwa hivyo kuna watu ambao waliweza kumuita kufanya ile kazi kwa sababu ya elimu yake, lakini kuna wakati ilishangaza kuwa Lunga hakuwazia kwamba alipolelewa baba yake palikuwa msitu tu kitambo. Tajiri wake alipabadilisha. Babake Lunga haswa ndiye aliyeweza kuliendeleza lile shamba. Kwanza kulikuwa ni kama msitu, lakini baba mtu kwanza, bidii tumeiona imeanza kwa baba, alafu ikapitishwa kwa mtoto wake. Kwa hivyo aliendelea kumuuliza kwamba iwapo umaskini unaweza kufanya nini, kuondoa utu, ama inaweza ikamfanya mtu abadilishe, awe mkengeushi, kubadilisha ile tabia umaskini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maslahi yaliyopo duniani. Alafu akatenda hata asivyokusudia. Unatenda mambo ambayo hukuyakusudia, lakini ni ule umaskini ndio unakufanya utende mambo kama yale. Kwa hivyo Lunga hakuweza kujua, kwani hajawahi kulala njaa akakosa usingizi kutokana na mkato wa njaa, ilhali baba mtu anavuna kahawa katika shamba kubwa la mzungu. Wakati kwa sababu inaonyesha bidii aliyokuwa nayo. Kuna maudhui ya kilimo na kuna maudhui ya bidii ya mja wakati anatafuta ile riziki. Mzungu ambaye alikuwa na shamba anapata mamilioni ya pesa, lakini maskini yuko pale pale, haendelei. Mkata wanasema haendi mkele. Maskini mara nyingi kulingana na nchi za Kiafrika ni ngumu sana kuenda mbele, haendi mkele, hafanikiwi. Na akijaribu kufanikiwa, unaona kuna vikwazo vingi ambavyo vinaweza kujiingiza pale. Kwa hivyo babake alikuwa akipata mshahara ambao ni mdogo sana, lakini aliendelea hivyo hivyo kuwafunza watoto na mwisho akaweza kufanya nini? Kuwa gwiji upande huo. Kwa hivyo Kimondo anaendelea kumwambia mwenzake Lunga kuwa hajawahi kuamka asubuhi huku anakengetwa na tumbo na homa ya matumbo inamwandama. Yaani kwa kifupi, hajawahi kupata ule umaskini, zile dhiki za kimaskini, njaa ambazo au umaskini utapata kuna njaa ndani yake, kuna matamanio ya maisha ambayo ni mazuri, lakini yeye hajawahi kupatwa na hali hiyo. Mwalimu anapokupa barua ili ukatibiwe kwenye kituo cha afya kilicho ndani ya kijiji, kwa sababu wewe ni maskini, basi huwezi kushughulikiwa. Kwa sababu gani? Baba yako hayuko katika orodha ile ya bima, wale waliolipiwa bima insurance. Kwa hivyo kama hayuko hapo, inamaanisha huwezi ukamudu yale matibabu katika hospitali. Ndio maana sasa watu mama maskini walikuwa wakipuuzwa sehemu hizo. Kwa hivyo sasa Lunga ni mkulima stadi, amepitia mambo yote haya na anaelewa umaskini nje ndani, ameweza kujikimu vizuri sasa kimaisha. Ni mkulima ambaye ni gwiji, amejiendeleza si haba, kwa sababu ameweza kujenga, ameweza kuwa na mashamba mengi. Hakumbuki kuwa msitu huu sasa unafaa kufanya nini, kuhifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Kwa hivyo kuna yale mabadiliko ambayo yaliweza kupitia kabla ya shida kumleta hapa. Mustakabali wa maisha ya Lunga ulifanya nini? Ulitishia kuporomoka. Yale maoni yote, maono yote, vile vitu alivyokuwa akivifikiria, ule msimamo aliokuwa nao sasa unaanza kufifia. Ndio maana tunasema sehemu hii ama sura hii kuna maudhui ya ukengeushi, yani mabadiliko kupitia watu mbalimbali. Alikuwa ameipoteza ile kazi yake, na kuipoteza kazi ni kwa sababu ya ule ushujaa na ule uzalendo wa kuona jambo ambalo si zuri, jambo ambalo si la sawa, na akajitokeza mbele ili kuweza kufanya nini? Kuwahamasisha wale wengine kwamba wasiweze kuendelea Na mambo yanayofanywa pale kazini. Kwa hivyo jambo ambalo lilikuwa limefanywa ni kuuziwa ama kile kitendo cha raia kuuziwa mahindi ambayo yalikuwa yameagizwa kutoka ughaibuni, na mahindi yenyewe yalikuwa si mazuri, mahindi ambayo licha ya kuwa na rangi ya njano yalihofiwa kuwa yameharibika. Kwa hivyo yalipotolewa haikujulikana, yalisemekana kuwa hatari kwa usalama hata wa panya. Kama ni hatari hata kwa mnyama kama yule panya, basi kwa binadamu itakuwa ni zaidi. Kwa hivyo Lunga akapigana kwa jino na ukucha, akajaribu kwa hali na mali ili watu wasiweze kufanya nini, kuuziwa mahindi kama hayo. Lakini wakati anapigania hilo, wakubwa sasa kazini wanaona kwamba huyu anataka kutuharibia mambo fulani. Kwa hivyo ndio sababu ya kuweza kufanya nini, kukitia mchanga kitumbua chake. Kwa hivyo walidai kuyakataa mahindi haya ni kama kuidhinisha kifo cha mamilioni ya raia ambao hawamudu kujinunulia hata kibaba cha unga. Hata hivyo raia za wakubwa ziliambulia patupu, kwani Lunga alikataa katakata. Tuendelee katika video yetu ya pili.